Bunge power. Mimi nataka tuelewane, tuelewane tafadhali.
Haya, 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 acha Nganga ongee.
Unajua kuna msemo ambao unasema kwamba respect the two-way traffic. Kama unataka kuheshimu wengine na wewe ujiheshimu. Nitakuheshimu na wewe niheshimu. Ndio twende vizuri. Haya, sawa. Wacha nizungumze kidogo kuhusu mambo ya Kisumu. Watu wale ambaye wanaangalianga TV, wale wanasikizanga radio na wale wanakuanga na mtandao kwa simu. Waliona kina Atandi na wengine wakisema kwamba Sifuna hautakanyanga Kisumu, na mambo ikaisha kwamba hautakanyanga Kisumu. Na Mheshimiwa Sifuna ambaye ni msemaji mkuu wa ODM akawaambia kama kifo yangu ilihesabiwa ni Kisumu, nitakuwa hapo Sunday. Kwa hivyo hiyo ndio itakuwa siku yangu ya mwisho. Ukweli magoons walilipwa, lakini maajabu ni kwamba watu wa Kisumu na Luo community as a whole ni watu wa one term. Wale ambao mnaona hapo ni either huwa akili punguani ama tumbo clat ama huwa wewe mwenyewe unataka kufanya kwa Kasongo obtaining by false pretense. Wakati ambaye alifika mahali kuna daraja, ndio alianza kulakiwa hapo nyimbo kwa wingi na kusonga mpaka kanisani, kisha baadaye wakaenda kwa mkutano wa hadhara. Walisahau kwamba wale ndio spiriti na nguvu na wasemaji wa ODM ambao walikuwa na Raila Amolo Odinga, na wale ambao walikuwa kabla hawajafika hapo walisahau kwamba Mheshimiwa Sifuna, James Orengo na wengineo wengi kabla hawajakuja Kisumu, kwanza walienda kuona kaburi ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wakachukua baraka zake na spiriti yake, akaingia naye kama vile Raila Amolo Odinga aliingia wakati ambaye alikuwa anabishana na ule aliyekuwa meya wa Kisumu Oile Akinyi. Sasa hiyo kitu bro, tutaheshimiana hivyo tu, tutaheshimiana tu, la sivyo nisubiri nimalize tuonane hapo nje, haina shida. Haina shida. Ile jambo ambayo nataka kuambia, na siku ya leo, sisi hatuna shida na Ruto as a person, but eko na bad governance. Kwa hivyo hawezi kuniuliza kwa nini unataka kunivuta kama nimekwambia kazi yako haifai, wewe ni uende. Wale wanakutaka watakufuata asubuhi, mkaongelee na huko. Nia na madhumuni kwa wale ambao wanaona kama hii kitu inaitwa Linda Mwananchi, United Opposition na hali kadhalika, nia yetu kamili na main objective ni kutoa Ruto, hakuna kitu kingine. Our agenda ni kutoa Ruto tu. Hii mambo ingine tutajua nani ataingia baadaye. Hata kama ataingia mbwa ya miguu nne, ingie, lakini Ruto atoke. Hiyo maswali tutauliza mama yako ndiye anaweza jibu. Hiyo ndiyo anaweza jibu, hakuna mtu mwingine. Hiyo maswali utauliza mama yako ndiye anaweza jibu. Nataka kuambia hivi, sina ubaya, sina chuki na sina any shida na mtu yote ambaye anasema two term. Lakini swali ni hii moja kwa wale ambao mko hapa na wale atakayeniona na wale wananiona, swali yangu ni hii moja. Katiba ya Kenya inasema tuwe na election mwezi wa 8 tarehe 8, na hesabiwa vizuri. Tuesday ya tarehe 8 mwezi wa 8 imehesabiwa vizuri. Tunapatia mtu term ngapi katika katiba ya Kenya? Aidha huwa kama nyinyi hamsomai katiba. Katiba inasema one term. Kwa hivyo including the president of this country, kama anasema two term, eko na akili punguani. Kama anasema two term, ninakuona kama uko na vacuum between the ears. Kwa sababu kichwa kwa unasemaje two term na katiba ya Kenya inasema one term. Inasema one term. Ukiona mtu yote anasema two term, muangalie vizuri. Wako na nafasi katikati ya masikio. Nasema hivi, sina fuata sheria. Na si kwamba ni lazima tushinde tukisukumana.
Katiba ya Kenya Article 1 sub Article 2 inasema kwamba nini power ya nchi ya Kenya inatoka kwa mwananchi. Either tunaweza ku exercise direct or indirect. Kwa hivyo kwa wale ambaye waelewi, nataka kuwafahamisha kwamba direct ni ile ambayo tunapatia mbunge atuwakilishie, na wakishindwa tunaweza kwenda sisi wenyewe direct, kwa sababu kazi ni yetu. Kwa hivyo nawaomba tafadhali watu wote ambaye wanafanya katika serikali kuanzia MCA mpaka president, tumewaajiri kibarua ambayo ni piece work. Miaka mingapi? Inaitwa lease contract, miaka 5, na hiyo ni one term, na wakimaliza hapo waende nyumbani. Kwa wale ambao waelewi, kiongozi wa ODM anaitwa James Aggrey Orengo.
Amen.
Na ule ambaye ana masikio asikie, na ule ambaye asikii aandikiwe aweze kusoma, kwa sababu hatutaki ujinga.
Asikie.
Mkiona kobe juu ya meza mjue imepandishwa. Stori ya kobe hatutaki. Mungu abariki na wape hekima saleti.
Amen. Sawa. Tafadhali watu wa serikali,
Wewe bwana nyamaza huyu.
bwana, tumia tu akili. Wacha kusumbua watu. Mtu wenyu ndiye anaongea na bado mnatusumbua. Mashida tupu kila mahali. Oya kula ninaongea.
Endelea, endelea, endelea. Wewe, wewe, wewe.
Oya, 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 oya.
Haya, haya. Sawa, wewe acha mimi ndakusandulia wewe, tulia.
Bunge power.
Power.
Nataka kwanza kuanza nikishukuru sana mandugu zangu Wajaluo pale Kisumu, mashemeji, mandugu zetu, yani wale watu ambao they matter so much, watu ambao wameshinda wakipigania nchi sana. Hii weekendi walipigania nchi. Mwalimu, wewe ni mwalimu lakini nashangaa unafunza akina nani?
Anaenda, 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 acha anaenda, anaenda, anaenda.
Wewe na hii akili yako mbaya hii.
Haya, anaenda, anaendelea, anaenda, anaenda, endelea.
Bwana.
Haya, sawa, endelea. Haya, sawa mwalimu. Mwalimu, mwalimu usisumbue, haya, endelea.
We mwalimu tumia akili bwana. We ni mwalimu tumia akili.
Haya.
Hatuko PE mwalimu.
Bana, unajua nakusaidia na unamuengage.
Huyu mtu anadhani tuko Nashukuru sana ndugu zetu pale Kisumu because watu walitutishia, wakatuambia tutapigwa, wakatuambia tutafinywa, wakatuambia mara zitamwagwa kwa barabara. At the end of the day, mtu mwingine ametoka hapa anasema tuliingia Kisumu saa 9 by saa show yetu kali sana pale Kisumu. Tukapita mpaka kwa kina Babu Owino kwenye alilelewa, tukaingia kanisani tukafanya maombi, kisha baadaye kitu ambayo watu wa Kisumu walikuwa wanangoja ikafanyika. Tunataka sana kushukuru watu wa Kisumu.
Bana wetu akupiga hapo, ona wewe.
We mzae,
Haya ujinga bana, nyamaza. Jamaa nini bana huyu jamaa?
nitapiga mtu kofi. Bunge power. So this hao watu ni nini shida? Anyway, kuna jamaa ametoka hapa anasema kulikuwa na watu ambao walicheka wakati Raila alikufa, eti walikuwa Kisumu. Number one, wacha tukwambie, hakuna mtu alicheka wakati Raila alikufa. Huyo msichana alikuwa anapatia information, lakini nyinyi mkaichukulia eti alicheka wakati Raila alikufa. Pain yenye tulikuwa nayo, mimi nimekuwa mtu wa Raila miaka yote, ndio pain yenye kila mtu ako nayo. Huyo msichana hakukuwa Kisumu, Gen Z Badi hakukuwa Kisumu, wewe unatuambia alikuwa Kisumu. That one aside.
Kome, Kome, hautatu.
Unajua tunakupeleka Central sasa na ufungu.
Mkiangalia Bad Girl ameamua kusupport Linda Mwananchi. Ruth Odinga ameamua kusupport nani? Linda Mwananchi. Na kuna watu wengi wenye waongei wenye wako ODM wanangoja tu time ifike waseme Linda Mwananchi ndio nini? Ndio gari yenye tunataka kufanya nini? Ndio gari tunapanda. Because hiyo ndio the backbone of ODM. ODM saizi, ODM iliisha. Ile yenye mnasema ya hao watu wa tumbo kratawa akina sijui yule mzee. Sisi tunajua party leader ni mmoja. Party leader wa ODM ni ngapi? Mwenye anaitwa James Aggrey.
James Aggrey Orengo.
Huyo ndio nani? Huyo ndio party leader.
Party leader.
Na hao watu wengine wote wanawestia watu time. Saa hizi hata wakienda kuomba ile change yenye ilikuwa imebaki kwa William Ruto, wataambiwa toa ujinga hapa hivi. Wakiendea ile change yenye ilibaki huko, wataambiwa tokeni hapa bwana. Muliona Sifuna kitu aliwafanyia. Hiyo ndio kitu, huyo ndio mtu wa ODM tunajua. Saa hizi hata William Ruto saa hizi tunajua anapiga hesabu za kuita Sifuna kwa meza. Yenye Sifuna hawezi akafanya, si ndio? Mimi nataka nimalize nikiwaambia hivi. One term ni movement. Wale wenye mlikuwa mnastuka eti oh, Kisumu Kisumu, mlijionea. Saa hizi msiogope kusupport one term. Msiogope kukua jeshi ya one term. Harambee!
One term.
Harambee!
One term.
Sisi kama vijana wa one term tunawaambia hivi 2027, na hii kitu nashinda nikirudia, William Ruto akipata kura milioni 2, William Ruto akipata kura milioni 2 atatuambia ametoa wapi.
Yes.
William Ruto akipata kura milioni 2 atakimbia kama mwizi. Watu wa Mungu, niwaache nikiwaambia Mungu anawapenda. 2027 William Ruto anaenda na hii barabara yenye anatengeneza kwenda Sugoi. Asante sana.
Wewe kuna laini.